Lamine Yamal ameanza kupewa nafasi akiwa na umri wa miaka 15.
Guardiola ndo aliwapa Spain ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2010.
Baba yake Lamine Yamal ana umri wa miaka sasa hivi nafikiri takriban 33 anaenda. Ni kijana mdogo sana.
El Clasico ndani ya kundi H kombe la dunia 2026, hapa Valverde, kule Lamine Yamal, Barcelona, Real Madrid watakuwepo hapo kwenye kundi H, pasi kusahau Saudi Arabia ambao hawa wana historia ya kipekee, historia ya namna yake, pamoja na Cape Verde ambao hii ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya kombe la dunia mwaka 2026. Historia imeandikwa kwa bara la Afrika, lakini pia inaongozwa na kocha mzalendo mzawa wa taifa hilo hilo. Kuna historia kubwa ndani ya kundi hili H. Kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyafahamu, pengine ulikuwa unayafahamu, lakini unaenda kuongezewa ufahamu na World Cup Tips ndani ya MSN Tanzania. Joseph Mapesi, Yamal, Valverde. Yawezekana hii ikawa ndo kundi ambalo lina mvuto zaidi kwenye kombe la dunia.
Ya, nafikiri hawa watu wawili wanaenda kuleta mvuto wa mechi husika. Fede Valverde, lakini vile vile Lamine Yamal kwa sababu ndo tunaita wale mastaa kwa hivi sasa wakubwa. Lamine Yamal, ukiachana tu na kipaji alichonacho, amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambaye nje ya uwanja pia ana influence sana. Kwa maana kwamba vitu ambavyo anafanya nje ya uwanja, mambo ya party party, ni kijana ambaye anapenda party sana, ni kijana ambaye anapenda bata. So amekuja kwa engo yake. Ukiangalia age yake miaka 18 na mambo anayofanya ni makubwa kiwanjani na nje ya uwanja.
Hivi Yamal ndo alikuja na ile story kwenye wakati wanatembeza ubingwa, akaja na bendera ya Iran, eh?
So yeah.
Ilitafsirika vibaya sana hii.
Yes. Kwamba amekaa upande fulani hivyo Irani na vitu kama hivyo.
Na Barcelona wakamkataa, wakasema kwamba hatuhusiki kwa namna yoyote ile.
Ya, hofu yangu pia nilikuwa nawaza isije katokea kama iliyotokea kwa Ozil kipindi kile anachagua upande wa taifa la Uturuki ambalo kiuhalisia ukiangalia walikuwa hawana mahusiano mazuri pia na mataifa makubwa kama China, Germany, kitu ambacho kilimfanya hata kwenye career yake iwe destroyed. Lakini kwa issue ya Lamine Yamal, unajua ni kijana mdogo ambaye sometimes nafikiri management yake ambao wako nyuma yake kwa namna moja nyingine watakiwa mshape sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanafanya ni kama hata wao wanakuwa surprised. Unajua ukiangalia vizuri baba yake Lamine Yamal ana umri wa miaka sasa hivi nafikiri takriban 33 anaenda. Ni kijana mdogo sana, alafu ukiangalia pia baba yake Lamine Yamal ni mmoja wa watu pia ambao ni kama ametoboa kupitia mwanae. Hakuwa na ile life ambayo unaweza kusema ni expensive na vitu kama hivyo. Ametoboa kupitia mwanae, kuna vitu amevi experience kupitia kwa mwanae, na ni kama amezaliwa upya baba yake kuliko hata kijana. Na ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ni moja ya mtu ambaye huwezi ukafikiria kwamba anaweza akamshape mindset kijana wake. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri Lamine Yamal anahitaji kuwa settled na club kwanza. Unajua wachezaji kama hawa wanavyokuwa wakubwa na mastaa, kuna muda ambao kumcontrol inakuwa ni ngumu sana nje ya uwanja nazungumzia. Ndani ya uwanja of course unaweza ka behave vizuri, akawa ana attend mazoezi on time, ana manage vizuri muda wake, anafanya mazoezi vizuri, lakini nje ya uwanja vitu vingi ambavyo anaweza kana anavifanya ndio hivyo ambavyo vinahitaji discipline ya binafsi na vitu kama hivyo. So kwa namna moja nafikiri Lamine Yamal kama kijana ambaye anachipukia, anakuja kwa kasi sana. Mind you, hivi karibuni tu alishika nafasi ya pili kwenye tuzo za Ballon d'Or. Ni mapema sana kwenye umri wake na vitu kama hivyo. Hata Messi na Ronaldo hawakufanikiwa kuinusa tuzo ya Ballon d'Or kwenye umri huo, lakini walikuja kufanikiwa kubeba tuzo nyingi zaidi, Messi 8, Ronaldo 5. So nifahamu. So kwa namna moja nafikiri bado ana safari ndefu, lakini kwa sasa hivi nafikiri amekuwa ni mmoja zaidi ambaye ana mvuto mkubwa sana. Ndio maana ukifuatilia hata kwenye game ya Uruguay na Spain ambayo tunategemea kuiona kwenye ile kundi H, inaenda kuwa na mvuto huu kwa sababu wanakutanisha miamba miwili ambayo kwenye El Clasico unaona battle yao inavyokuwa ni kali kweli kweli.
Kwa upande wa Valverde, yeye alikuwa na ile scenario ya yeye pamoja na Tchouameni kupigana, akatoka hadharani na kuzungumza kwamba sikupigwa.
Yeah. Nafikiri ni zile mambo ambayo kiukweli yalikuwa yanaendelea ndani ya klabu ya Real Madrid ambayo yamepelekea pia hata sasa hivi tunazungumzia Real Madrid kufanya mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi, kumpata mtu ambaye anaweza akaenda kuweka mambo sawa, kufanya settlement ya yale mambo ambayo yamekuwa hayaendi vizuri, hususan discipline za wale vijana. Imeonekana wanahitaji kocha ambaye anaweza akawa handle pia hata nidhamu yao, kwa sababu ukiangalia Arbeloa, before Arbeloa alikuja Alonso, hawakumpa ushirikiano mzuri in terms of discipline, Hawakumpa ushirikiano vizuri. Lakini before hapo Ancelotti ni moja kocha ambaye alikuwa wanamsikiza sana, wanamuelewa sana, walikuwa na mtemu kama baba yao. So hata nidhamu yao, alikuwa akiongea sauti na kuwa na mamlaka, wana behave. Lakini changamoto imekuja kwa mtu kama Arbeloa, Alonso the same, ilikuwa ni changamoto kubwa sana. This time ameenda kumuita, kumappoint Florentino Perez amempoint Jose Mourinho. Tafsiri yake ni kwamba wanahitaji mtu wa kuweza kumanage pia wale wachezaji in terms of nidhamu na vitu kama hivyo. So kwa namna moja ama ningefikiri Valverde kilichomkuta kwa watu wengi nafikiri ni mmoja wachezaji ambaye ana mashabiki wengi sana. Ukiachana tu na wale wa Madrid ama na vitu kama hivyo, hata Barcelona kuna watu wanamkubali kwa sababu ni mmoja wachezaji ambaye ana talent kubwa sana, ni versatile player. Unaweza kumtumia kama right back, unaweza kumtumia kama midfield, position yoyote unayotaka kumtumia. Valverde ni versatile player, ni flexible player, ni well gifted player. Okay, unaweza kumtumia kama right wing, left, unaweza kumtumia hata kama namba 10, kama namba 8, kama namba 6.
Fullback, yeah.
Anaweza kukuofa nafasi hizo vizuri tu na akakupa outcome chanya. So kwa namna moja ningefikiri hawa watu wawili wanaenda kulifanya pia hili kundi liwe na ushindani, hizi timu mbili zote zina ushindani, lakini vile vile kutizamwa zaidi kwa mechi zao, kwa sababu tayari kuna mastaa ambao wana mashabiki wengi, wana mvuto pia kisoka.
Hii mechi inaweza ikaamua nani aongoze kundi ama nani asiongoze kundi.
Yeah, kwangu mimi nafikiri hii mechi inaweza kaamua ili nikiangalia Spain, Uruguay, hata kwenye ranking Spain sasa hivi yuko nafasi ya pili, ameshushwa na France. Lakini ukiangalia kwa Uruguay nafasi ya 17 bila shaka sasa hivi sio nzuri sana, lakini bado ni timu ambayo ukienda kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiachana na mtu kama Fede Valverde, bado wana wachezaji ambao wanaweza wakakupa competition bora sana in terms of quality ambao wako nao. Na ukiangalia na kocha tactician ni mzuri sana, wanamuita Marcelo Bielsa, na ninategemea pia kuona hii game itakuwa ya kasi sana, game yenye intensity kubwa sana, game ya kushambuliana sana, kwa sababu falsafa ambayo anaitumia Marcelo Bielsa. Spain siku zote tunawafahamu, si watu wa kukaa nyuma, ni watu wa kupossess game. Unapozungumzia makocha wachache walio introduce mfumo wa kukabia juu, high line defense, Marcelo Bielsa huwezi kumwacha. Ni kocha ambaye amewazalisha watu kama kina Pep Guardiola wamepitia, yani mindset zao zimekuwa, darasa lao wametoa kutoka kwa mtu kama Marcelo Bielsa, kina Pochettino. Hawa wanakuwa mara nyingi sana wanamzungumzia sana Marcelo Bielsa kwa sababu wanachukua material yake, madesa yake, then wanaenda kuyatransform, wanaongeza vitu vyao. So kwa namna moja mwingine nafikiri Spain kwenda kukutana na Uruguay kwenye hiyo game yao, ndio maana nimezungumzia hata kwenye players kuna mtu kama Manuel Ugarte wa United, wana mtu kama Rodrigo Bentancur yule ambaye yuko Spurs kwa sasa hivi, wana mtu Nunez of course ndo anaenda kuongoza safu ile ya ushambuliaji yeye pamoja na Aguirre.
Yeah. Darwin Nunez lakini Nunez ni kama alifeli Liverpool.
Ya bila shaka alifeli Liverpool, alishindwa ku click kabisa kwenye mifumo ya Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ana sifa ya ku raise standard za wachezaji, lakini huwezi amini kwa mtu kama Darwin Nunez alifeli kabisa yaani alijaribu sana kumshape, lakini kwa bahati mbaya sana ilishindikana. Nafikiri ndo zile ambavyo nasema kuna mchezaji anashindwa kuadapt ligi kwa ujumla, lakini aina yake ya uchezaji inashindwa kubadilika. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri kwa mtu kama Jurgen Klopp kushindwa kumshape, tafsiri yake ni kwamba pia mchezaji yeye mwenyewe hajaamua kuchange. Ukiangalia ameenda sasa hivi Al Hilal ya Saudi Arabia, ni kama ameenda kufuata pesa. Ni kijana mdogo miaka 26, lakini ameenda Al Hilal kufuata pesa na vitu kama hivyo. Of course ndo talent yake anahitajika kuitumia kwa ajili ya kumletea maslahi na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia Daniel Nunez ameenda kule, amecheza game 16, amesukuma goli 6. Grafu yake imeshuka zaidi. Ameenda kwenye ligi ambayo ni dhaifu kulinganisha na alikotoka, lakini bado hajawa kwenye form nzuri. Lakini kwa bahati mbaya safu ya ushambuliaji ya Uruguay inaenda kuwakosa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kwa kipindi cha nyuma. Wanamzungumzia Cavani, Edinson Cavani, wanamzungumzia Diego Forlan.
Ya, na wakati tunaenda kuwazungumzia hao walio wanaokosekana, yawezekana pia sababu za kiumri zinaweza kuwa zimechangia, lakini wao kuingia bila wachezaji wenye uzoefu kama Edinson Cavani, Diego Forlan.
Yeah. Yeah. Bila shaka.
Tunamzungumzia Diego Forlan ambaye alifanya vizuri sana kwenye michuano ya kombe la dunia ya 2010 pale South Africa.
Luis Suarez, World Cup 2010. Yeah.
Tunamzungumzia mtu kama Luis Suarez kwenye eneo la ushambuliaji. Luis Suarez tunajua ubora wake, lakini pia tutakuja kuzungumzia kisanga chake, sio?
Yeah, bila shaka.
Lakini Kuwakosa hao wachezaji wenye uzoefu kwenye eneo la ushambuliaji na kwenda na wachezaji kama Darwin Núñez inaweza ikawa na ugumu kiasi gani kwa Marcel Bielsa?
Ya ugumu of course anaenda kupata kwa sababu atahitajika pia kuwapata hawa washambuliaji, ikiwa unamzungumzia Aguirre pamoja na huyu Núñez ambao wanaenda kuwa vinara kwenye safu yake ya ushambuliaji.
Nunes.
Na sometimes unajua Marcelo Bielsa ni moja ya makocha ambao anaweza kuswitch tactics zake, anaweza kuswitch vizuri tu hata kutumia false nine pale inapobidi kwa ajili ya kuipa tu team balance na vitu kama hivyo. Lakini kukosekana kwa watu, cha kwanza unajua sababu kubwa ni issue ya umri, efficiency. Kwa sababu ukimwangalia Luis Suarez wa Inter Miami, hata kukimbia tu sasa hivi imekuwa ni shida, amenenepa, I mean weight ile imeongezeka, speed imepungua ya upambanaji, so limebaki jina. Lakini yule Luis Suarez wa World Cup zilizopita sio huyu wa sasa hivi. Ni na ndio maana hata yeye mwenyewe haja complain, watu wengi hawaja complain, wameelewa. Kama ulikuwa unahitaji kumuita basi ni kwa ajili tu ya kwenda kuongeza hamasa yake, of which ilikuwa inaenda kujaza tu nafasi, kwa sababu kimbinu utashindwa kumtumia effectively. So nifahamu sio issue ya kusema kufanya majaribio. Unaweza ukawapa backup team kupitia benchi pia, I mean jukwaani, sio lazima uwepo kwenye squad ili kwa sababu unaweza kujaza nafasi. Lakini kwa namna moja ama nyingine hawa watu wawili nimezungumzia Aguirre ambaye hayuko kwenye klasi ya kutisha sana, lakini mshambuliaji ambaye ni promising. Ukiangalia kwa mtu kama Darwin Núñez nafikiri ndo anaenda kuwa star man kwenye timu, hususan kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi, Uruguay tumemzungumzia Valverde mwenyewe ndo top man. Kuna Jose Maria Gimenez beki yule ambaye anakipiga katika klabu ya Atletico Madrid, wana mtu kama Araujo, ama wa Spain wenyewe na Kispanish wanasema Araujo, beki wa Barcelona yule. Wapo wachezaji wawili watatu ambao wana kitu.
Umezungumzia safu ya ulinzi. Hapo alikuwa na mwamba kama Diego Godin, Uruguay. Sasa hivi wanamkosa mtu kama yeye. Inaenda kuathiri vipi mipango ya Bielsa?
Ukiangalia vizuri hao kina Diego Godin, Diego Lugano pia kama unamkumbuka vizuri ni wale.
Yeah.
Kuna beki mwingine alikuwa anaitwa Caceres, alikuwa anaweza kuhudumu kama fullback ya kulia, kushoto, anafunga nywele fulani hivi, fundi fundi wa mpira. Ni kama beki kiraka hivi, anaweza kuhudumu kwenye maeneo yale ya beki ya kati, ya pembeni, ya kushoto. Yule ukiangalia kipindi chao walikuwa bora sana. Walikuwa bora sana na walikuwa na uwezo wa kuwaleta ushindani mkubwa sana. Kama nakumbuka World Cup 2010 ndio ilikuwa World Cup bora sana kwao Uruguay, of which ilipelekea tukio la timu za ama Waafrika kuwachukia wa Uruguay kwa sababu ya ile nafasi tu ya Ghana kuwa timu ya kwanza. Walikuwa na uwezekano mkubwa kuwa timu ya kwanza kwenda hatua ya nusu finali. 2010 kama nakumbuka vizuri, ile issue aliyoifanya Suarez kutoa mpira na mikono kwenye mstari, ambao kipindi kile utakifuatia vizuri, Ghana alienda kutolewa kwa matuta kwenye ile game ya quarter final, ambapo nusu finali ndo wakaenda kufungwa Uruguay na Ujerumani. So kwa namna moja nyingine utagundua wakati ule ndio ulikuwa wakati bora sana, washambuliaji wao walikuwa wanafanya vizuri, Diego Forlan, Luis Suarez, Edinson Cavani. Eneo lao la ulinzi lilikuwa na vinara ama viongozi wazuri. Hapo nazungumzia mtu kama Diego Godin, Diego Lugano kwenye eneo la kati, Caceres mwenyewe. Walikuwa na uwezo wa kucommand timu kucheza kwenye style fulani, kuipa timu utulivu. Ukiangalia sasa hivi kwenye mtu mwenye uzoefu, of course Gimenez kwangu mimi nafikiri ndo mmoja zaidi ambaye ana utulivu mkubwa sana. Amecheza Atletico Madrid kwa muda mrefu sana. Takriban sasa hivi misimu inafika hata 8 toka amejiunga na Atletico Madrid. Ana uzoefu mkubwa sana, ana utulivu mkubwa. Na mind you, Gimenez kipindi anakuwa alianza kucheza na watu kama hawa wakina Diego Lugano. Kwa sababu Diego Lugano, I mean Diego Godin amepita pia Atletico Madrid kabla hajaenda Inter Milan na kwenda kustaafu soka lake. Amefanya kazi na Gimenez akiwa bado kijana mdogo. So kuna vitu ambavyo ameadopt kama beki, kama mchezaji wa Uruguay, national team pia amekuwa naye. So nafikiri kwa namna moja ama nyingine Uruguay, ambapo kama nilivyosema hapo awali, wanasimamiwa na kocha ambaye tactician ni mzuri, anaweza ku approach game kulingana na mpinzani anayekutana naye, na of which bado akastiki kwenye falsafa yake, kwa sababu wachezaji naamini bado wanao wenye talent kubwa za kuweza kushow up vizuri. Ni swala tu la kusubiria kuona namna gani ambavyo mipango yake ama game plan zake, approach zake zinaweza zikafanikiwa mbele ya timu kama Spain, kwa sababu naamini hiyo game yao inaweza ikaenda kutofautisha mtu wa kwanza na wa pili.
Rui de la Fuente, coach wa Spain ambaye amehudumu na hii timu kwa muda mrefu sana, kuanzia akiwa na timu za vijana under 19, under 23, I mean under 21, akaenda kwenye senior 3, under 23 mpaka senior team.
23 mpaka senior team.
Ni kama project ya Spain ameiandaa, ameipika mwenyewe na anaenda kuitumia hivi sasa.
Uzuri Spain kupitia kwa sporting directors wao yani achana sasa na wavilabu. Tunazungumzia Spain kwa upande wa bodi yao ya ligi ama shirikisho la soka nchini Spain.
Yeah.
Wana mkurugenzi wa ufundi, wana sporting director ambaye anaamini kabisa kwenye falsafa ya Spain bado itakiwa iishi vipi, na ndio maana ukiangalia kwenye timu zao za vijana kuanzia under 17, under 19, under 20, under 21, under 23 zimekuwa na mwendelezo bora. Huo mwendelezo wao, achana na mambo ya kubeba makombe, kuna muda tu mwendelezo bora, kwa maana kwamba wachezaji wanafika, wanaishi kwenye ile falsafa ambayo Spain wanahitaji siku zote. Sasa hivi tunazungumza takriban wachezaji 8. Sasa hivi tunazungumza kwa upande wa Real Madrid hawajaingiza mchezaji hata mmoja. Kitu kibaya sana ama ni bad luck kwao. Na ukiangalia of course ina reflect na kile ambacho tunakiona kwa sasa hivi kwa Real Madrid. Wachezaji wengi ambao ni raia wa Spain ambao wako Real Madrid hawapo kwenye ubora wa kusema wanaweza wakapick ndani ya kikosi cha kwanza cha Spain kutokana na wale ambao wamekuwa called kwenye kikosi na De La Fuente. Ukiangalia wao na ubora wa wale ambao hawajaitwa, wao wanastahili zaidi.
Na wengi walihoji kuhusu Carvajal kutoitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Na kingine yeah.
Yetu wanaamini Carvajal alikuwa na performance bora kwenye seasons ama kwenye nyakati mbalimbali za Spain.
Amesumbuliwa na majeruhi muda mrefu, lakini vile vile hata game ambazo alikuwa anarudi bado kiukweli anakuwa na zile ingia toka. Sasa hivi nafikiri kwangu mimi sidhani kama tuna mtu anaweza akamlaumu De La Fuente kutomuita Carvajal kwenye timu ya taifa ya Spain, kwa sababu ukiangalia options ambazo ameingia nazo, replacement za huyo mtu kama Carvajal ni Pedro Porro wa Spurs, lakini vile vile Marcos Llorente fullback yule wa Atletico Madrid. Sasa hawa wawili tayari ukiangalia inabidi umwache mmoja ili umchukue Carvajal.
Atletico Madrid. Nishati wanaotoa ni ya kutosha kuliko ambayo atakupa Carvajal.
Nishati unaotoa ni ya kutosha, una efficiency ya kutosha, na quality nzuri. So kwa namna moja nafikiri hii inaweza ikawa haina mjadala mrefu sana kuhusiana na kutokuitwa kwa Carvajal kwenye timu ya taifa ya Spain. Lakini ukiangalia pamoja na hayo Spain, ukiangalia sasa hivi wachezaji wengi wanao contribute squad ya Spain kwenye hiki kikosi cha timu ya taifa Spain ni kama ambavyo imekuwa ni miaka yote, mara nyingi sana wachezaji ambao wana contribute namba kubwa sana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Spain ni kutokea Barcelona.
Hii
Why wamekuwa ni watu ambao wanaamini sana kwenye hizi talents, lakini vile vile wachezaji ambao wanawakuza kupitia klabu ya Barcelona wengi wamekuwa wana ubora mkubwa sana. Ndio maana sasa hivi nazungumzia watu kama wakina Lamine Yamal anakuwa ni top man kwenye team, lakini unamzungumzia mtu kama Pedri ambaye tunazungumzia ni register midfield.
Yeah.
Moja ya midfield ambaye anapenda kujiamulia mambo, anafanya vitu vile ambavyo anataka kwa wakati wowote, na ndo anafanya ile fluidity ya team iwe kwenye rhythm nzuri. Lakini vile vile wana vijana wengi sana wakina Gavi of course.
Gavi,
Of course sasa hivi kuna ile muunganiko na wale wachezaji ambao kutoka kama Atletico Madrid au wakina Lenormand, kuna Llorente mwenyewe, lakini kuna kijana Cubarsí kutoka Barcelona pia.
Llorente.
Kwa bahati mbaya sana Fermin Lopez alipata majeraha na atakosa World Cup, ingeweza kuwa rekodi kwake World Cup yake ya kwanza, lakini una mtu kama Fermin Lopez, Torres, Fermin Lopez yuko pale. So kwa namna moja nyingine ukiangalia wachezaji wengi wa vijana wa Barcelona wana sifa ya kucheza kwenye timu ya taifa na wanarahisisha zaidi kazi ya kocha kwa sababu chemistry yale wanayo. Ni swala la kuwachukua, kuwaweka na mfumo work out vizuri. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri
Hii inaweza kawa sawa na ile kauli ambayo Chris aliwahi kuzungumza kwamba Guardiola ndo aliwapa Spain ubingwa wa kombe la dunia mwaka 2010.
yeah. 2010 kocha aliyesimamia timu ya taifa ya Spain alikuwa ni Vicente del Bosque, ambaye alisha kupita Real Madrid pia. Ni mmoja ya makocha ambao alikuwa ana DNA na makombe kipindi yuko Real Madrid kwa miaka yake. Lakini mimi nikifuatilia vizuri hiyo kauli naweza nikarelate na nika accept kwa sababu Spain kipindi wanaenda kwenye World Cup 2010, engine ya timu, uti wa mgongo wa timu ulikuwa kutokea Barcelona. Hapo wanazungumzia watu kama kina Xavi, Iniesta. Ni swala ambalo alikuwa anachukua wale zaidi kutoka Barcelona, anawaweka kwenye squad, then anaongezea zile sehemu ambazo kwa upande wa Barcelona sio wa Hispania, wanatoka kwenye mataifa mengine ndio wanaenda kureplace pale. Mtu kama Ramos unamweka pale, utaenda kumchukua Capdevila kutoka Villarreal fullback ya kushoto. Kuna maeneo ukiangalia, let's say Fernando Torres, utamweka pale kwa kuna game alikuwa anapewa nafasi, lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa sana wachezaji ambao walikuwa wanaunda ile timu, Gerard Pique, Puyol, mabeki wa kati. Golini of course utamkuta mtu kama Casillas. Utaenda kwenye eneo la kiungo utakutana na Xavi, Iniesta, Busquets. Sio unafahamu?
Yeah.
Mbele kidogo of course mchezaji kutokea Arsenal, Cesc Fabregas alikuwa bado hajahamia Barcelona. Fabregas of course alikuwa sehemu ya kikosi, lakini utamkuta Iniesta of course kwenye eneo la juu pale, na wakina David Villa alikuwepo pale, Fernando Torres pia nimemzungumzia, na Pedro. Pedro kipindi hicho kwenye Barcelona kwenye prime yake, kwenye ubora wake.
Yeah.
So ukiangalia kwa namna moja ama nyingine bado wachezaji kutokea Barcelona walikuwa wana mchango mkubwa sana, na ile falsafa ambayo Guardiola alikuwa anaitumia na kipindi yuko na timu ya taifa, I mean klabu ya Barcelona, ndio ambayo ilikuwa inatumika vile vile na timu ya taifa ya Spain. Ile tic-tac football, wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, lakini vile vile watengeneza nafasi nyingi sana. Silaha yao kubwa ni high pressing. Wanapopoteza mpira ndio huo muda ambao wanatumia kuweza kurecover haraka sana ule mpira kuweka kwenye maa yao. So ni vitu ambavyo nafikiri Del Bosque aliona isiwe kazi sana, isiwe shida. Nichukue kile ambacho wanakifanya kule kwenye ubora wa hali ya juu, nikihamishia hapa, yani ni copy and paste, then unaongeza mentality yako tu kidogo, then vitu vina work out.
DNA ambayo amekuwa nayo Luis de la Fuente kwa upande wa Spain, amechukua ubingwa akiwa na kikosi cha Spain chini ya miaka 19, chini ya miaka 23, lakini pia hata senior team UEFA the Nations League kachukua.
Yeah. Ilikuwa ni Euro, ni michuano ya Euro.
Yes, na Euro.
Nations alipoteza kwa Ureno, alipoteza kwa Ureno UEFA Nations League, lakini michuano ya Euro alifanikiwa kubeba taji la Euro, of which Euro ni kubwa kuliko hata yule UEFA Nations League, lakini Euro ni michuano mikubwa zaidi na alifanikiwa kuwapa taji.
Yeah.
Ukiangalia mpaka wanakuja kubeba taji la Euro, timu yake imecheza vizuri. Ulikuwa unaona game plan ya kocha imekaa vipi, tactical approach ya kocha ilikuwa inaeleweka vizuri sana, na ukiangalia wachezaji wengi walikuwa wanacheza kwa muunganiko mzuri, na vitu ambavyo mara nyingi ukiachana na ubora wa wachezaji, kuwafanya wachezaji wawe bora kiwanjani, pia hilo ni swala ambalo kocha anaweza akawawekea mfumo mzuri ambao wachezaji wakaweza kufit in ule mfumo, ndani ya ule mfumo. Kitu kama ulifuatilia vizuri kwenye flanks zao walikuwa na mtu kama kina unazungumzia Lamine Yamal pamoja na Nico, yeah, I mean, Williams, Nico Williams walikuwa na ubora mkubwa sana, bila kumsahau mtu kama Oyarzabal. Oyarzabal ni mmoja wa wachezaji ambaye ni underrated kutokea Real Sociedad, lakini ni striker ambaye ni clutcher. Clutcher tunazungumzia mchezaji ambaye kwenye zile big games ana shine pale, anatokea pale, anafanya kitu cha maana. Yeah. Na amefunga kwenye zile finali kubwa ambazo zote unazungumzia wamecheza hawa kuanzia Real Sociedad finali ambazo wamecheza amescore Spain vile vile, amekuwa na wakati mzuri pia kwenye game kubwa.
Saudi Arabia ameshiriki mara 7 michuano ya kombe la dunia.
Yeah.
Inawezekana wanapata faida ya ukanda ambao wao wanatokea, ndio maana wamekuwa wakishiriki mara kwa mara. Georgios Donis ambaye huyu ndio kocha mkuu wa hiki kikosi, ni mara ya kwanza anaenda kuiongoza timu kwenye michuano ya kombe la dunia. Saudi Arabia na ugeni wa kocha tukiviweka kwenye uzani tunaweza tukapata kitu gani?
Mimi Saudi Arabia namtem kama underdog tu, na huenda hata asifanye maajabu kama ambayo aliyafanya last season kwenye World Cup kwa kumfunga Argentina. Msimu anaweza asifanye maajabu makubwa. Nimejaribu kuwafuatilia kwenye kampeni yao kwenye swala zima la hapa nazungumzia upande wa mechi zao za kirafiki, wana udhaifu mkubwa sana. Sasa nahofia huu udhaifu kama wataupeleka pia kwenye michuano ya World Cup, mind you tena ni underdogs kwenye hilo kundi. So tafsiri yake ni kwamba wanaweza wakakutana na majanga makubwa sana mbele ya Uruguay, mbele ya Spain, lakini vile vile bila kumsahau mtu kama Cape Verde. Cape Verde katoka kumfunga game ya kirafiki juzi hapa Serbia 3-0. So nifahamu. So kwa namna moja ama nyingine kama hawatajipanga vizuri wanaweza akawa na gawa tu point na vitu kama hivyo. Lakini pia Saudi Arabia, huyu kocha wao ni Mgiriki. Walihama kwenye ile falsafa ya kutumia makocha wa profile kubwa. Kama utakumbuka vizuri, alishia kumwajiri mtu kama Roberto Mancini akisaidiana na Yaya Toure kwenye squad yao, lakini bado haikuweka out vizuri.
Walimchukua Herve Renard baada ya kufanikiwa na Ivory Coast na Zambia, wakaja wakampa nafasi pia. Walianza kumpa timu ya wanawake, then wakaja wakampa timu ya wanaume wakiwa naamini kwamba anaweza akawasaidia.
Ya wanaume.
Of course World Cup iliyopita aliandikisha rekodi ya kuwafunga Argentina, of which ilikuwa ndio mafanikio yao makubwa kwenye World Cup ya 2022 kumfunga Argentina, ambao unazungumzia Argentina akaja kuwa bingwa wa michuano ile.
Yeah. Kuwa bingwa, yeah.
Ilikuwa ni rekodi kubwa sana kwao na ndio mchezo ambao Argentina alipoteza pekee kwenye World Cup msimu uliopita. Kama utakumbuka vizuri, alienda kupewa zawadi nyingi sana. So utagundua kuna timu kama Saudi Arabia inaingia kwenye michuano kama hii ni kushiriki tu. Wanaamini kwamba hawana kikubwa sana cha kuweza kuwaofa, labda itokee tu ile surprise ama overachievement kwao, yani kuvuka hatua inayofuata kwenda 16 bora. Ilishawahi kutokea hapo nyuma, walishawahi kwenda hatua ya, nakumbuka World Cup ya 38 na 98 walishawahi kwenda hatua ya 16 bora, lakini this time unazungumzia wao wanaingia, lakini hawana kitu cha ziada sana cha kuweza kuofa kwenye hili kundi. Ukiangalia wao wanaingia kama underdog, though kwenye ranking wao wamemzidi kidogo huyu unamzungumzia Cape Verde, lakini kwangu mimi nafikiri kwa Cape Verde sasa hivi ukiachana na hizi ranking, Cape Verde kwangu mimi naona wako bora zaidi yao.
Sasa hapo hapo tunavyoingia kwa Cape Verde. Cape Verde wametoka kushinda mechi ya kirafiki, lakini Cape Verde chini ya kocha Cape Verde chini ya kocha Pedro Brito, moja kati Bubista,
Bubista. Bubista. Cape Verde ana raia nchi mbili, Ureno pamoja na Cape Verde.
nadhani pia ni kwa sababu ya historia ambayo wako nayo Cape Verde na Ureno.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo wao wameamini kumwamini kwa sababu yeye amewapeleka kwenye michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza, wamemwachia hiyo mandate, haiwezi kawa mzigo sana kwake.
World Cup. Kwanza yeye mwenyewe pia naamini anaenda kuandikisha historia na vitu kama hivyo, anaenda kujiintroduce pia kwenye michuano ama platform kubwa kabisa ya soka duniani, World Cup unazungumzia. Na yeye ni kocha ambaye nafikiri kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa na surprise kubwa sana kwenye hii michuano, kwa sababu timu yake kwangu mimi nafikiri nimewafuatilia kama nilivyosema hapo awali kwamba nimewafuatilia kwenye game zao nyingi sana. Wanapoingia kama underdog wanakuwa wana wakati mzuri sana, kwa sababu wanaenda ku prove wrong watu wengi sana. Juzi hapa Serbia game ya kirafiki, hamna mtu ambaye anategemea kwamba Serbia anaweza kupoteza kwa game tatu, goli 3-0. Wana mshambuliaji wao Ryan Mendes ambaye anakipiga kwenye klabu ya Igdir ya pale nchini Uturuki. Ile inaita ni First League, sio ligi kuu, ni ligi daraja la kwanza kwa upande wa Uturuki, lakini anafanya vizuri.
Ambao Tanzania ni kama championship naizungumzia.
Yeah, ana wastani mzuri sana wa kufunga magoli takriban 25, ndio mfungaji bora muda wote pia kwenye national team. Ana appearance nyingi kuliko wengine takriban 70 na kitu, takriban 79 hivi. Lakini ukiangalia karibia wachezaji wao wote mpaka golikipa wao Vozinha ambaye anakipiga klabu ya Chaves pale Ureno katika ile ligi daraja la kwanza pia, sio ligi kuu. Wachezaji wao wengi wanatoka kwenye vilabu vya nje, sio ndani pale. Kuna mchezaji kutoka Benfica, kuna mchezaji kutoka Trabzonspor, kuna mchezaji kutoka Krasnodar Urusi kule. Wame distribute maeneo mengi sana, wako distributed maeneo mengi sana na bado wanacheza kwenye zile ligi, at least zinakuwa zina ubora ambao unaweza ukaongezea kitu exposure na ubora ukaongezeka kwenye engo nzima ya ubora wa timu.
Tunapozungumzia exposure ambayo umeitaja, inaweza ikawa imechagizwa na namna ambavyo Cape Verde utaratibu wao upo, kwa maana ya uraia pacha, inaweza ikawa inasaidia ama imechangia wao kufika hapa kombe la dunia, na pengine tukapata surprise kutoka kwao kupitia huo mfumo ambao wako nao wa uraia pacha.
Ya, hii ishatokea mara nyingi sana, ndio kitu ambacho kimekuwa kimewafanya ni kama short term plan wamekuwa wakiitumia sana, imewafanya pia wamekuwa. Unazungumzia Cape Verde miaka ya nyuma tulikuwa tunacheza nao Tanzania, tunawafunga tu kama vibonde wetu, tutakutana nao tunawapiga, lakini sasa hivi gap ambalo wametupiga sasa hivi Cape Verde ni kubwa mno. Yani imekuwa kama mbingu na ardhi tena ghafla sana. Cape Verde amekuwa ananufaika sana na hiyo issue ya dual citizenship ama raia pacha, kwa maana kwamba wachezaji wao wengi ni hao ambao hawajazaliwa pia pale pale pa Cape Verde, ama kama amezaliwa pale lakini amekulia let's say nje ya nchi na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimewafanya sasa hivi wamekuwa wamekusanya ile cream ya wachezaji bora ambao kwa namna moja nyingine sasa hivi ndio wananufaisha. Kwa mfano, unamkumbuka Bebe alishakupita klabu ya Manchester United.
Yeah. Manchester United alisajiliwa na Sir Alex Ferguson.
Yes, kipindi Ronaldo anaondoka alikuwa anatafuta sana, anapambana sana mzee Ferguson kusajili wachezaji ambao Wanaenda kureplace nafasi ya Ronaldo, kamchukua Bebe, alisha kumchukua Obertan, Valencia mwenyewe. Obertan alikuwa anakimbia mpaka anaacha mpira nyuma na vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, lakini Bebe alifeli United, mwisho wa siku tunamuona ameenda kucheza kwenye ligi ya pale pale Ureno, amepata kitu, akaja kuonekana mchezaji mkubwa na muhimu kwenye kikosi cha Cape Verde. Msimu uliopita kama unakumbuka AFCON pia alifunga moja bao zuri sana. So ndo jinsi ambavyo Cape Verde wamenufaika kwenye hiyo njia ama shortcut kwenye utengenezaji wa timu bora ya taifa.
Umezungumzia Cape Verde kwenye utengenezaji wa timu ya taifa. Tumegusia Uruguay, tumegusia Saudi Arabia, lakini Spain imekuwa na kitu cha tofauti. Tumeona namna ambavyo kuna vijana wengi wako kwenye hicho kikosi.
Yeah.
Ukijaribu kuifuse best ya Spain na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, labda kwa upande wa coaching, nazungumzia coaching staff. Angalia Tanzania tuna Elieneza ambao amekiratibu amekiongoza kikosi cha Serengeti Boys kwenye mafanikio. Kuna namna ambavyo tunaweza kupata kitu kutoka kwa Spain kwa namna ambavyo wamefanya transformation ya coach Luis de la Fuente.
Yeah, na uzuri wa Spain pia wana malisho bora wachezaji. Yaani baada ya kutoka kwenye hivyo timu za vijana, baada ya kukuzwa vizuri, bado wana malisho mazuri mbeleni. Yaani kupewa nafasi pia, kuaminiwa. Tunamzungumzia ni Lamine Yamal. Ameanza kupewa nafasi akiwa na umri wa miaka 15. Yaani game yake ya kwanza ya ligi ameaminiwa kupewa nafasi na Xavi akiwa na miaka 15. Senior team ameingia akiwa na umri wa miaka 15. Kapewa game time, ka show up. Hivyo ndio vitu ambavyo wenzetu wanaviishi. Tena sio leo, ni muda mrefu sana. Nakumbuka 1995 kwa mfano. Kluivert akiwa na umri wa miaka takriban 18, 17 alipewa nafasi kwenye game ya finali Ajax dhidi ya AC Milan, ana score goli ambalo Ajax anachukua ubingwa wa UEFA. Kitu ambacho wameanza kuishi muda mrefu, lakini kwa huku kwetu imekuwa changamoto kubwa sana. Hawa wachezaji ambao tunawaona sasa hivi hapa, kuna changamoto ya sisi kimfumo.
Tunaona wapi?
Ndio maana nasema kuna changamoto ya sisi hapa kimfumo kama taifa, hususan vilabu vya hapa nchini, malengo yao, uhitaji wao, lakini vile vile falsafa zao hazifiti na hawa wachezaji ambao tunawazungumzia.
Sisi hapa kina nani? Ne.
Wanahitajiki mara nyingi mchezaji ambaye tayari ameshaiva. Ni vilabu vichache sana hapa Tanzania vimekuwa vikitoa nafasi kwa hawa vijana wadogo, of which hata kama wanakuwa na drop points wanaanguka, lakini ndo falsafa zao. Lakini sasa unapokuja kwenye swala la hawa vijana wadogo, leo hii unazungumzia kuna mtu kama Dickson Job, kuna mtu kama Kibwana Shomari, kuna Kibabage, kuna Kevin Nashon, kuna Israel Mwenda, kuna Sopu, kuna Ali Ng'anzi, kuna Nkomola, sio nifahamu, kuna Kabwili, kuna Shabani Ada, hawa wote, kuna Muhsin Malima.
Ambao yuko Songea United yule ambaye alikuwa Azam, sasa hivi yuko TRA.
Kaka, tunaisifia timu ya taifa ya vijana iliyoshiriki michuano ya AFCON Gabon, ilifanya vizuri, ilizalisha wachezaji wengi wazuri ambao sasa hivi tunawapongeza wakina Jackson Job wamefanya vizuri, lakini jiulize, kuna mtu ambaye yuko kwenye ligi za juu? Okay, Ali Msengi alishaenda South, karudi Tanzania. Kuna kasumba pia hawa wachezaji mentality zao na management zao. Ali Msengi kaenda South karudi, Kibabage kaenda mpaka Morocco karudi. Sio nifahamu. Ali Ng'anzi kaenda mpaka Marekani karudi.
Kacheza timu moja na Zlatan Ibrahimovic.
Nkomola kaenda nje karudi, sasa hivi yuko Tabora. I mean, Nkomola alienda nje akarudi Tanzania, sasa hivi haeleweki hata mwendelezo wake uko vipi. Ali Ng'anzi kaenda Marekani karudi. Na wachezaji wengine wengi sana ukifuatilia Ali, kama nilivyosema Ali Msengi, Kevin Nashon alishawahi kupata nafasi ya kwenda majaribio, lakini sasa hivi tunamuona yuko hapa hapa Tanzania. Changamoto iko wapi? Wanapata fursa za kwenda.
Nasikia anaenda Simba Kevin Nashon bwana.
Sasa ndio nakwambiaje? Kuna changamoto ya management za hawa wachezaji, kuna changamoto kwa mentality za hawa wachezaji wenyewe pia. Wanapata fursa za kwenda. Kuna kijana mdogo Maurice Abraham alishakaa muda mrefu sana ni Serbia, Spartak Botika, lakini sasa hivi tunazungumza yuko ndani ya Simba.
Yeah.
Tulitegemea wao ndo wawe kioo baada ya wao kupiga hatua sasa kwenda nje. Tulitegemea wao sasa waanze kuonyesha uwezo wa kwenda mbali zaidi, kufungua milango kwa wengine. Mtu anayetoka Tanzania anaenda nje ni yule ambaye ameonyesha uwezo binafsi in terms of mentality ya kwake mwenyewe. Mtu kama Samatta, Novatus katoka Azam kaenda biashara kwa mkopo, kapata nafasi Israeli, kaenda moja kwa moja. So kuna namna ambavyo nafikiri asilimia kubwa ya wachezaji wetu Wamekuwa na athiri mfumo wa wachezaji wengine pia mentality wise. Yani wachezaji wengi wanaokuwa nao pembeni wanaozunguka wanaathirika pia na hizo kariba ambazo wamekuwa wakizionyesha. Ni kama tabia ambayo inakuwa inaathiri pia, ni kama sumu inakuwa inatembea. Yani ukisema ukichanganya sumu na chakula haupati chakula, unapata sumu.
Sawa, ni mchezaji gani kwenye kundi H ambao anaweza kawa ndo nyota ambao anawafanya watu wengi waifuatilie kundi H?
Yeah. Hapa kaka, bila shaka yoyote ni Lamine Yamal. Lamine Yamal ndo kivutio kabisa kwa sababu ya uwezo alionao. Lamine Yamal ni mmoja wa wachezaji ambaye utatamani muda wote apewe mpira kwa sababu anaufanya mpira uwe ni mchezo wa kuvutia.
Vipi kuhusu Valverde?
Oh, of course Valverde is the same, lakini umeniuliza kwa mchezaji mmoja, ungeweza kuniambia labda watatu, wanne, watano ningekwambia, lakini kwa Lamine Yamal kwangu mimi nafikiri ndio mmoja wa wachezaji ambaye anafanya pia mpira uonekane mwepesi, mpira huo unavutia.
Okay. Inatosha, nilitaka nipate hicho.
Ndio maana nimesema ni unatamani muda wote anapopewa mpira, yani awe anapewa mpira yeye ili tu tuna enjoy tunachokitazama kutoka kwake. Yeah.
Rodri kwangu mimi atabakia kuwa nyota wa kuangaliwa kwa umakini kwenye kundi H kutokana na namna ambavyo yeye anacheza na namna ambavyo huwa anavifanya vitu viwe rahisi kwa asilimia kubwa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha World Cup Tips ndani ya MSN Tanzania. Ulikuwa nami Musa Mtewele, Joseph Mapesi maarufu kama Kazola, chambuzi la kombe la dunia, pasi kumsahau Rogers Ndaisenga nyuma ya kamera. Pia usisahau kwenda Sabasaba kwa ajili ya kujipatia jezi bora za kimataifa za vilabu kutoka Kayuni Sportswear ndani ya Sabasaba jijini Dodoma.